Haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kushirikiana nanyi kuhusu neno lake takatifu, neno la Mungu, neno la uzima. Mimi naitwa Mwinjilisti Felicia Buki Sims. Leo nitakwenda kushirikiana nanyi kwenye hili neno la kuhusu sheria ya kupanda na kuvuna. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 8 kutoka Biblia Takatifu, ambayo inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadanganywi, kwa maana kila mtu atavuna kile alichopanda. Na mstari wa 8 unasema, mtu apandaye katika tamaa za mwili atavuna katika mwili uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho atavuna kutoka katika Roho uzima wa milele. Ni vizuri tukikumbuka kwamba hii ni kanuni ya kiroho, alafu tena ni kanuni ya kiasilia, yani ya kimwili, ambayo inaleta matokeo ambayo tunayaona katika ulimwengu wa nyama. Kwa nini nasema hii fungu, ili neno siku ya leo? Kwa sababu katika huduma na katika mambo ambayo tumeona watu wanapitia, hiki ni kitu ambacho shetani huwa anatusaulisha. Na saa nyingine tusimsingizie shetani. Ni saa nyingine ni sisi wenyewe tu kwa kutokuwa na uelewa au fahamu kuhusu kanuni ambazo Mungu ametuwekea wakati ule ameumba ulimwengu. Si umeona? Mtu unajua kabisa kwamba nikirusha jiwe juu lazima litaanguka chini. Kwa sababu tunajua ile kanuni, tunakuwa waangalifu. Ni vitu gani tunaviachia viruke juu, tunavirusha juu au tunaviangusha, si ndio? Sasa unakuta kuna watu wanapitia mambo magumu sana katika maisha. Kuna mateso mengine ambayo ni saa nyingine Mungu tu anaruhusu mtu upitie safari ili akunoe vizuri, yani akutayarishe kwa ajili ya mambo ya mbele yako ya maisha ambayo ni magumu zaidi. Tunasema akujenge karakta, yani akupeleke viwango vya juu na vya juu. Lakini unakuta kuna matatizo mengine ni mtu anasahau hii kanuni ya kupanda na kuvuna. Huwa napenda nikizungumzia kitu fulani ninagusa nyanja zote, kuanzia rohoni kuja mwilini na maeneo mengine. Nitatoa mfano mmoja mmoja, si ndio? Mfano wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho tunajua kuna mambo fulani inabidi tuyaweke yawe sawa sawa na mpango wa Mungu ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kuwa salama, ili tusiruhusu shetani akawa na nafasi au mlango wa kututesa au kutusumbua. Lakini unakuta mtu saa nyingine hafahamu, au ule uvivu unamwingia, au kuna kupuuzia fulani kunamwingia, anakuwa hafati maneno ya Mungu. Hatii amri za Mungu, anatenda dhambi, anaiba, anazini. Tena hii ya kuzini siku hizi imekuwa ni mbaya kwa sababu shetani amegundua, ameenda high tech, meaning anatumia technology kukamata watu wa Mungu wote, wanawake na wanaume. Unajua zamani wakati tunakuwa kwenda kuangalia sinema chafu hizi za uchi, samahani kwani kutumia maneno ambayo nisamehe, lakini inabidi niongee hapa, ni watu wazima. Inabidi uende sinema zile, inabidi ujidanganyishe kwamba wewe ni mtu mzima, si ndio? Watu walikuwa wanatengeneza ID za uongo waingie zile sinema za jinsi hiyo. Tunaita ngono kwa Kiswahili sahihi sadifu, si ndio? Sasa hivi shetani anatumia simu. Yaani kila uchafu na ubaya shetani anataka kumletea mwanadamu, anamletea hapo hapo kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inatakiwa watoto wadogo kuwa mwangalifu kabla hujampa mtoto mdogo simu. Kwa sababu unapomkabidhi mtoto mdogo simu, umemexpose kwa dunia na ulimwengu mzima. Ndio maana siku hizi tunaona dhambi zinazofanywa na watu zimezidi viwango vya hali ya juu. Watu wanafanyia vitu vibaya watoto wadogo, Tena maskini ya Mungu, Mungu atusaidie. Ngoja niwaambieni wa baba zangu na vijana wa kiume. Nitazungumza wa kiume na wa kike. Unajua, unapotendea watoto wa kike wengine, mtumishi wa Mungu, unapanda mbegu kwa watoto wako mwenyewe na wajukuu. Unaweza usione kama ni kitu cha muhimu. Inawezekana namuomba Mungu, wengine roho zao zimeshakuwa sugu, hajali au anaona mi mtu anachosema kitu kama hichi ni uongo. Lakini unachofanyia watoto wengine wa kike, ujue unapanda mbegu katika maisha yako, ile mbegu utavuna. Tuliona kwenye kitabu cha Agano la Kale kuna uongo fulani Ibrahimu alisema. Utaona ule uongo uliteremka, uliteremka mpaka kwa watoto wake, kukawa kuna ile dhambi ya uongo. Tunaona mfano wa Daudi, alikuwa na ile dhambi ya kuzini, si ndio? Alizini na Bathsheba. Tunaona ile dhambi ilienda ikamkamata mpaka Solomon, mtu ambaye alikuwa amebarikiwa na hekima nzuri ya juu, hali ya juu nadhani kuliko watu wote waliokuwepo hayo wakati ule. Lakini Bwana ile dhambi alishindwa kuishinda. Na kuna jinsi ambavyo akaweza kuishinda, lakini nashukuru sisi tumepata neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumzia nini? Kupanda kiroho na kuvuna kiroho. Nitatoa mfano mwingine wa kupanda kiroho. Mtu anapoenda kutafuta suluhisho la matatizo yake katika madhabahu za shetani, ninazungumzia kwa waganga wa kienyeji, napozungumzia sehemu yoyote ile ambayo sio kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli wa Biblia tunayemjua, mimi nitasema kwa kile ninachokifahamu. Ukipanda kwa shetani, lazima utavuna kwa shetani. Unapoenda kuaguliwa na nini vitu kama hivyo kienyeji, yule mtumishi anayefanya pale anahudumia ile madhabahu, na kuna siku nitatoa somo la madhabahu, ni muhimu sana. Na lile somo lakini nitalitoa kwa watu waliokoka tu, kwa sababu watu wengine ukiwafundisha unawaweka hatarini. Ni somo ni liko deep, liko la ndani sana. Sasa ninarudi kwenye, ukienda kwa madhabahu ambayo sio ya Mungu wa Israeli, ujue yule mtumishi atatumia vitu alivyo navyo ambavyo havijatoka kwa Mungu wa kweli. Ina maana atatumia pepo, mashetani, majini na vitu kama hivyo kukusaidia wewe kutoka. Utapata mavuno ya muda mfupi. Utapata mali, utapata mume, utapata mke, utapata kazini patatulia, utapata mali, sijui shambani patatulia, ulinzi na vitu kama hivyo. Lakini kuna matokeo yake, kuna mavuno, kwa sababu vile vitu wanavyovitumia kuna masharti, na yale masharti lazima utaingia gharama kwa njia moja au nyingine. Tunasahau kwamba tunapopanda tunaenda unakabidhi pesa kwa mganga wa kienyeji, unaunganisha uchumi wako na yule mtumishi na ile madhabahu. Lazima kuna nini? Kuna mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda hiyo, nitaiacha hiyo point. Tutaongea zaidi siku wakati mwingine. Ninazungumzia katika kimwili. Unapokwenda unazini, kuna magonjwa, kuna mimba zisizotakiwa, yani zisizo ambazo hazijapangwa, kuna ile adha, kuna kuharibu ndoa, kuna mambo mengi sana. Unaharibu kizazi, kuna mambo mengi, kufilisika, kwa sababu tendo la ndoa ni agano la damu. Mnapofanya lile tendo la ndoa, mnabadilishana roho. Haleluya. Na ile ni agano la damu. Sina maana kwamba damu inatoka, lakini ni agano la damu. Tukirudi kwa mganga wa kienyeji, unapochanjwa zile chale, unafanya agano la damu. Ndio maana unakuta mtu ameokoka, asipofundishwa vizuri jinsi ya kutoka sawasawa, au mtu anaenda anaombewa anapona, lakini ule ugonjwa lazima utarudi, kwa sababu kuna kanuni katika ulimwengu wa roho. Ukipanda, ukifanya vitu fulani, utavuna katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kutokana na jinsi ulivyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda, labda nitatoa mfano wa mwisho kwenye mambo, kwa mfano ya pesa. Iwapo unapokea pesa kwa biashara au kwa kazi, lakini hujafundishwa, hujaelewa kwamba inabidi uwe na mpangilio wa pesa, uweke budget, uweze kujua kwamba mimi uwezo wangu ni huu, ninaweza kula nyama mara moja kwa mwezi au mara moja kwa wiki au nyama kila siku. Na hili ni somo lingine tutafundishana baadaye. Sio vizuri tunajua kula nyama hizi kila siku kwa afya. Inabidi uchanganye samaki na vitu vingine kama una uwezo. Lakini unakuta mtu wa Mungu anatumia pesa Anataka mavazi ya hali ya juu, ananunua vitu vya kukopa vya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ule mpangilio kuna mambo ya kujifunza kwenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mahitaji fulani yako juu, una watoto wa kusomesha wengi, inabidi ufanye nini? Ujitayarishe. Ina maana labda inabidi wewe uwe na miradi pembeni. Inabidi kuna vitu fulani inabidi ufanye ili kujitayarisha ukavuna. Ni sawasawa mtu una shamba, unapanda machungwa, unategemea uvune nani? Uvune maparachichi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Unatenda mabaya, unadhulumu mtu leo, alafu unashangaa kwa nini pesa zinafanya nini? Pesa zinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hilo somo upande huo limeeleweka. Tutaendelea kusoma kwamba Mungu, tukumbuke Mungu hafichwi chochote. Mungu anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Luka, kitabu cha Luka 8 mstari wa 17 unasema hivi: hakuna siri ambayo haitafichuliwa, wala hakuna jambo lililofichika ambalo halitajulikana na kuwekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke, mimi huwa nawaambiaga watu ni kwa urahisi sana, inamsaidia sana mtu ukikumbuka kwamba Mungu popote pale ulipo anaona. Kuna vitu vingine unakuta mtu amefunikwa, amefungwa ufahamu, anatenda vitu fulani vibovu, vichafu, vibaya, dhambi, anajua hamna mtu anayeniona, lakini Mungu anakuona. Alafu kuongezea kingine, shetani naye anakuona. Na kuna vitu fulani ukivifanya, shetani ana mamlaka. Nimeona watu katika huduma wanateseka. Yaani mtu usiku analala, kuna vitu fulani, kuna ndoto fulani anaziota. Ndoto ambazo sio nzuri. Either anateswa na jinamizi fulani, au anaota analala na watu wasiowajua. Mungu wa Israeli, watu wanateseka. Lakini labda kuna vitu fulani, kuna mlango ulifunguka mahali. Sasa kama hajafundishwa jinsi ya kufunguliwa, mtu anateseka na anashindwa kuelewa ni kwa nini, ni nini nimefanya, ni nini nimekosea. Unakuta anaenda kupata masuluhisho sehemu ambazo hazimsaidii. Makuhani wa shetani watakupa solutions za kutoka kwa shetani. Huo ndio ukweli. Wala sio kwamba ninasema kinyume na imani za watu. Kila mtu yuko huru kuamini kile kinachombariki. Lakini ninajaribu kukuambia wakati mwingine, kama unataka solution ya kudumu, kama unataka suluhisho la kudumu, tafuta jibu lako kwenye mahali ambapo utapata suluhisho la kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi, haleluya, mstari wa 6 mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristu Yesu Kristu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni ukweli. Ukitenda dhambi kuna mauti. Kuna mauti ya kiroho, kuna mauti ya kimwili. Unakuta mtu unatenda dhambi, anazoea, anakuwa tena haoni kama ile ni ubaya. Yaani hata ile roho ya kumsuta, ya kumshtaki kwamba hichi kitu ni kibaya, hana. Ina maana huyo mtu kiroho ameanza kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi nyingi sana ambazo ukizitenda, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, maroho machafu, mapepo lazima yanakuingia. Ndiyo yanayofanya mtu roho unakuwa sugu, unasikia mambo mabaya, mtu amemtendea vibaya mtoto mdogo. Mtu anaenda kulewa na makahaba nyumbani, anashindwa kutoa chakula. Mtu anaenda kufanyia vitu wanawake wa nje au wanaume wa nje, anasahau kutunza nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vinazaa laana baada ya laana baada ya laana. Tunasahau kwamba tuna watoto, kizazi kijacho kinatuangalia, kinategemea tunapanda mbegu gani sasa hivi ili wavune. Hapo hatujazungumzia mambo ya kimwili, kuna ukimwi, kuna mambo mengi sana, matatizo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika yote haya sasa tufanye nini? Tutaanzia kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 ambacho inasema kwamba, haleluya, Basi tusichoke kutenda mema, kwa sababu kama hatukuchoka tutavuna kwa wakati wake. Hivyo ndugu yetu katika Bwana, tunakusihi endelea kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Endelea kupanda mbegu njema kwa kila anayekuzunguka kila wakati. Kama watu wanakuona, kama watu ukiwa kazini kuwa mwaminifu hata kama hawakuoni. Ukiwa nyumbani, ukiwa njiani kuwa mwaminifu. Mimi huwa nachekesha watu, nawaambia kusema ule ukweli, mimi huwa naogopa sana kumchukiza Mungu. Kwa sababu gani? Ninajua Mungu alikonitoa na sitaki nirudi kule Misri kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unatembea njiani, unaona mtu amevaa vibaya, nguo inambana, nguo inaonesha. I say, ndio maana tumepewa shingo, ndio maana tumepewa vifunga macho. Angalia pembeni, endelea na njia zako. Leo ni Jumamosi, kwa sehemu nyingine inategemea uko wapi unasikiliza hii message. Wadada zetu, kaka zetu, usivae, unapovaa kuanzia kichwa mpaka miguu. Mimi huwa nilikuwa hata wakati bado sijaolewa, nilikuwa ninamuuliza Roho Mtakatifu. Nguo zangu zote ni za heshima. Hapo wakati sijakutana na mtumishi na tukaoana, namuuliza Roho Mtakatifu, ungependa nivae nguo gani? Kwa sababu ninapenda sana kumpendeza Mungu. Ninapenda sana kumfurahisha Roho Mtakatifu. Ni rafiki yangu wa karibu na ningependa awe rafiki yangu wa karibu kwa sababu amenisaidia vitu vingi. Ameniweka salama. Ananiambia hapa usipite, hiki usiseme, hapa usifanye, hapa, yani niwe salama ili njia yangu mimi ya kufanikiwa ni Bwana Yesu, sina njia nyingine. Kwa hiyo anapenda awe mtu wa karibu wa kunishauri. Ananiambia vaa hii, ndio nitakayovaa. Sasa ninaona siku hizi makanisa dunia nzima naona wana hii shida. Mtu anakwenda kanisani, kina mama na kina dada, unapotengeneza uso wako, fikiria nia yako ni nini, unataka kuvutia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sheria hapa nitakayozungumza kwamba usifanye hiki, usifanye kile, ila uvae na ujiweke, ujipambe ukijua kwamba unataka kumpendeza Yesu Kristo kwanza. Ukimpendeza Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, mambo yote yatakuwa sawa. Utajikuta vaji yako inakaribisha au inavutia, kama wewe hujaolewa, wanaume ambao hawafai. Mama unayemtumikia Mungu ambaye unasema umeokoka, usikubali kujiweka na kuvaa ambavyo ukisimama hapa na kahaba akasimama hapa, mtu haoni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nimesema kwa kifupi. Kesho ni kanisani, unakuta ile nguo uliyochagua kwenda kanisani iweke kwa makini. Kama yani mimi kama unaona nguo zako labda ndio umeokoka hivi karibuni, nguo zako nyingi sio za heshima, mtumishi wa Mungu, chukua kanga, kitenge, funga, jiweke na heshima. Kuna mtumishi wa Mungu, mimi hapa nilikuaga mkalimani wakati bado sijaolewa, nilikuwa mkalimani. Mtumishi wa Mungu anakujaga huku kuhubiri. Alivyotuona na mtumishi huyu mume wangu, akamwambia kitu ambacho mimi ni sikujua hata kama alikuwa amefikiria kitu kama hicho. Akasema, yani mimi huyu ndio mke wako eh. Huyu alikuwaga anamtumikia Mungu kwa kukalimani, kwa sababu alikuwa anahubiri Kiingereza, Kiswahili, mimi nahubiri na mkalimani Kiingereza. Akasema jinsi alivyokuwa amejiweka nywele zake, haweki dawa, havai mawigi, havai nini. Nilizania wataolewa wengine kwanza, lakini yeye ndio aliolewa. Ninashangaa amekuja kuolewa kabla ya wale. Siwezi kusema kwamba Mungu ameona kitu chochote tofauti kwangu, kwa sababu hata watu wanaojiweka kwa hivyo pia wana haki ya kuolewa na wanaolewa pia. Lakini kumbe Mungu mimi alikuwa ananitayarisha nimvutie huyu mtumishi, ndivyo alivyokuwa anapenda. Tulivyokutana naye nilikuja kugundua kumbe Mungu Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza jinsi ya kuvaa kumpendeza vile mume wangu huyu atapenda. Kwa hiyo unakuta mwingine, jiweke kwa heshima. Kama unatengeneza nywele zako vizuri, kama ni dawa utaweka, kama unaona uvae wigi inakubariki hivyo, Endelea Roho wa Mungu akuongoze, ila jiweke kwa heshima ili ukaribishe wanaume ambao mwanaume mwenye heshima akuchumbie. Kama umeolewa, unavyovaa ni heshima ya mume wako, ni heshima ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unamwakilisha Kristo kila unapoenda. Na vijana ni hivyo hivyo. Unakuta siku hizi kuna staili suruali za kubana zinaonesha mwili. Sasa nia yako ni nini? Hebu jiulize. Unakuwa wewe ni balozi wa Mungu au balozi ya Yesu au balozi wa Shetani? Bwana Yesu asifiwe. Basi somo langu nitaomba liishie hapo, ila ninaomba nitoe ombi moja. Bwana Yesu asifiwe. Zipo baraka nyingi sana mbele yako maishani unapoendelea kupanda mbegu njema kila unapoenda. Tunamwomba Mungu akubariki, akutunze kwa kadri unavyoendelea kumtumikia. Kama hujaokoka, unamhitaji Bwana Yesu. Mtusamee watu wa Mungu. Tuko hapa kwenye sehemu hii ya Facebook. Nia yetu ni kusambaza injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila wakati tutakupatia Yesu. Ndio sisi jibu tunalolijua. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji kuokoka ili Bwana Yesu aokoe maisha yako na pia aanze kukutengenezea njia katika shida zako mbalimbali hapa duniani. Unaona, nimekuwa mwangalifu, nimesema aanze kukusaidia, kwa sababu sisemi kwamba ukiokoka shida zote zinaondoka kwa mara moja kwa haraka. Hapo tutakuwa sio wa kweli. Kufunguliwa na Bwana Yesu ni safari, inahitaji hatua fulani kutokana na mtu, matatizo yale chanzo chake ni nini. Kuna vitu ambavyo matatizo yake ni ya ndani ya miaka na miaka ya miaka. Labda matatizo yake ni maagano fulani mtu ameyafanya, au mababu walifanya yale maagano, au mwingine ni tatizo dogo tu, Mungu anamhurumia, anamfungua pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kuanza safari yako ya kwenda mbinguni huku ukiwa umefunguliwa milango na Bwana Yesu ili akuhudumie kwa njia ya pekee na njia ya karibu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38 kinatuambia kwamba tubuni, mtumishi wa Mungu alisema tubuni, muache dhambi na kila mmoja wenu abatizwe katika jina la Yesu Kristo ili msamehewe dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Na tena kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 kinasema kwamba yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini yule ambaye atakataa kuamini atahukumiwa. Hilo ni neno la Mungu tunakupatia, sio neno lili la kwetu binafsi, ni neno la Mungu. Hivyo iwapo utapenda kujifunza zaidi kuhusu mambo ya wokovu na maneno ya Mungu, tunakukaribisha. Endelea kuwa nasi hapa, tutashirikiana na wewe maneno ya Mungu na maneno ya kusaidia katika maisha ya kimwili pia, jinsi Mungu atakavyokutupatia fursa na nafasi. Au unaweza kwenda kwenye tovuti yetu ya bukisims.com kwa ajili ya sala ya kupokea wokovu, neno la Mungu, na zipo nyimbo za kusifu na kuabudu Mungu ambazo unaweza ukazidownload bila gharama yoyote kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Bwana Yesu azidi kukubariki na akufunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na akutane na haja za moyo wako. Barikiwe sana, asante, na tutaongea tena hivi karibuni. Amina.